Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limetangaza kukamatwa kwa watuhumiwa wanne wanaohusishwa na mauaji ya raia wa China ambaye anafahamika kwa jina la Baozhen Li, aliyekuwa ni mmiliki wa kiwanda cha kuchakata chupa cha Shinli kilichopo Mabibo Ubungo jijini Dar es Salaam. Tukio hilo la mauaji ambalo lilitokea usiku wa tarehe 16 mwezi Mei ya mwaka huu 2026. Kwa mujibu wa jeshi la polisi, uchunguzi wa kina uliofanywa umebaini kuwa watuhumiwa hao walishirikiana kupanga njama za kumvamia, kumshambulia na hatimaye kumuua mfanyabiashara huyo kabla ya kuiba fedha zake kiasi cha shilingi milioni 9 zilizokuwa ndani ya kiwanda hicho. Baada ya tukio hilo ni kwamba walitoroka na hatimaye walikamatwa katika maeneo ya Namanga mkoani Arusha pamoja na eneo la Mabibo jijini Dar es Salaam. Watuhumiwa hao ambao kwa sasa wanashikiliwa na jeshi la polisi wakihusishwa na tukio la mauaji ni pamoja na Gadson Simon Laizer mwenye umri wa miaka 25 ambaye ni mkazi wa Okolili Siha mkoani Kilimanjaro, Elisha Saitoti Lukman mwenye umri wa miaka 24 ambaye ni mkazi wa Mkonde Handeni Tanga, Godfrey Labon Molel mwenye umri wa miaka 30 ambaye huyu ni mkazi wa Makongo Kinondoni, na pamoja na Gadson Pineli Lisika ambaye yeye ana umri wa miaka 24 na huyu ni mkazi wa Kigamboni jijini Dar es Salaam. Jeshi la polisi limesema watuhumiwa wote wamekiri kuhusika na tukio hilo la mauaji baada ya mahojiano ya kisheria na wanatarajiwa kufikishwa kwenye vyombo husika vya sheria kwa hatua zaidi. Na hizi ni taarifa kutokea hapa Mshindo TV. Endelea kusalia kwa nasi kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa mbalimbali kwa kila siku na kila wakati.
Hali ya jiji la Dar es Salaam kwa ujumla ni shwari na shughuli mbalimbali za kiuchumi, za kisiasa na kijamii zinaendelea vizuri. Lakini mkazo wetu mkubwa sisi polisi kanda maalum ya Dar es Salaam ni watu kufuata sheria na kuitunza amani ya nchi hii. Napenda niwakumbushe, hivi karibuni tarehe 16 Mei mwaka huu wa 2026, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam liliwaarifu kufanya uchunguzi wa kina juu ya mauaji ya mtu aliyefahamika kwa jina la Baozhen Li, ambaye huyu alikuwa mwenye asili ya China au mwenye utaifa wa China. Mtu huyu alikuwa ni mmiliki wa kiwanda cha kuchakata chupa ambacho kilifahamika kwa jina la Xinli, ambacho kiko eneo la Mabibo, Ubungo, Dar es Salaam. Mtu huyu kama mnakumbuka, aliuawa kikatili. Aliuawa kikatili na watu waliodaiwa kuwa walikuwa ni walinzi wa kiwanda hicho. Kifo hiki na mauaji haya yalijenga taharuki miongoni mwa umma na jamii ya watu waliokuwa wanamfahamu mtu huyo. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam liliahidi kufanya uchunguzi wa kina, lakini pia uchunguzi huu umehusisha mamlaka zingine za kiuchunguzi.